Jaji Mkuu wa Kenya Dr. Willy Mutunga ameishauri Tanzania kukaa kwa pamoja na kujadili kwa kina mambo yaliyoibuka ikiwemo mvutano wa kisiasa unaoendelea visiwani Zanzibar, ambao kwa namna moja ama nyingine yanaweza kutia doa sifa ya nchi kuwa ni kisiwa cha amani.
Dr. Mutunga ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufunga mafunzo ya majaji wa Tanzania, ambapo ameshauri mvutano huo utafutiwe suluhu, kwani kutopatikana ufumbuzi sahihi kunaweza kuathiri si Tanzania pekee bali jumuiya ya Afrika Mashariki yote kwa namna moja ama nyingine. Aidha, amezungumzia suala la upatikanaji wa katiba mpya hapa nchini kuwa ushiriki wa wananchi ni muhimu, ambapo amebainisha jinsi Kenya ilivyopata katiba yake ambayo amesema imeleta mageuzi katika nyanja ya kimahakama, akitolea mfano mabadiliko ya kuondoa uteuzi wa majaji uliokuwa ukifanywa na rais.
Mkiendelea na kujadiliana kuhusu katiba muitakayo, nadhani haya mambo yote mtachambua na labda kuafikiana, sio? Hata mambo ya Zanzibar itakuwa ni mambo ya mazungumzo vile vile. Kwa sababu mimi maoni yangu ni kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar ukivunjika, sasa tutazungumza vipi muungano wa Afrika Mashariki au muungano wa Afrika nzima? Sio tunazungumza kila siku, tunasema Africa must unite, lakini the oldest federation, if you want to call it that, a union, is the one of Zanzibar and Tanganyika.
Jukumu hilo kwa Kenya linafanywa na mahakama ya juu ya Kenya. Sasa kwenye kutafsiri katiba, mtizamo wanaochukua wao ni ule mtizamo ambao una upana zaidi kwenye kutafsiri katiba, sio tu unaitafsiri kwa njia nyembamba, lakini unatafsiri kuangalia pia historia, uchumi na hali kadhalika.
Jaji Mkuu wa Kenya Dr. Mutunga anatarajiwa kuhudhuria maadhimisho ya mwaka mpya wa kimahakama yanayotarajiwa kufanyika kesho jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.